Mtaala wetu. Mimi kipekee niwaombe tu, mtakachofundishwa hapa, mtakachoelimishwa, basi msikilize kwa makini ili tukafikishe kule chini kwa weledi wa hali ya juu, kwa sababu msiposikiliza kwa makini hapa, sidhani kama kule chini walimu wataelewa. Kwa ukae kwa umakini humu darasani, manake elimu haina mwisho. Hata afisa elimu naye anafundishwa, mwalimu naye anafundishwa. Uwe mtu yoyote yule, una mtu ambaye atakuelimisha kidogo ili uweze ukaelimika, ukaelimisha na wengine. Ya utekelezaji wa mitaala ni jambo muhimu sana kwenye uboreshaji wa utendaji kule ngazi za chini kwa walimu wetu, na ndio maana leo hii tumekutana hapa. Serikali imeamua kwa kushirikiana na wadau kuleta semina hii fupi ili tuweze tukaboreshe namna ya kwenda kufanya vizuri kwenye maeneo yetu, hasa kwenye maeneo ya shule zetu za msingi na sekondari. Lakini pia nimewaomba msikilize kwa makini, muelewe ili mkafikishe kule chini kwa wenzetu ambao wanatusubiri kwa hamu kwenda kupata taaluma ambayo hapa leo tutaipata kwa muda mfupi.
Ipo kalenda itakayokuwa inatuongoza kama taifa ya kutekeleza swala zima la ufundishaji na ujifunzaji. Na kwa hali ilivyokuwa kabla, kulikuwa na mwachano mkubwa sana. Unakuta shule zingine ziko mbele katika utekelezaji wa mtaala, lakini shule zingine ziko nyuma. Kwa kweli utofauti huu unaleta pia changamoto katika swala zima la upimaji wa watoto. Lakini uwepo wa kalenda hii utatusaidia sisi wenyewe wasimamizi wa elimu katika ngazi zetu mbalimbali, lakini pia utawasaidia walimu kuwa katika mfumo wa aina moja, ambapo hata pale wanapotunga mitihani inasaidia kwamba tunawapima watoto, lakini tunajua kama ni upimaji wa ngazi ya mkoa, tunajua wote wako katika hatua fulani.
Fanya maafisa yetu hawa kukutana, kubadilishana uzoefu wa kazi, kufahamiana na zaidi, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuwa pamoja zaidi. Lakini lengo la mkusanyiko huu pia kuongeza umoja, ushirikiano, upendo kati ya viongozi wa elimu mkoa wa Mbeya. Aidha, ni lengo la mkutano huu, mkusanyiko huu pia kupata taarifa na habari mbalimbali za kielimu na za maendeleo kwa ujumla, ambapo utakuwa nafasi ufungue kikao hiki tu, bila shaka utaweza kutupa taarifa mbalimbali ambazo tutashare ili tuzifikisha kule mashuleni kwetu.